Habari kubwa zaidi ambayo inamhusu Harmonize hivi sasa ni kuhusiana na show yake ambayo ameplan kuifanya siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 12, siku ya Christmas au vipi bwana? Ni moja kati ya show ambazo zinapigiwa promo heavy kinoma kutoka kwa Harmonize na ni kitu ambacho sio cha kawaida sana. Harmonize mara nyingi amekuwa akidiscourage kufanya promotion hata kwenye ngoma zake ambazo anakuwa anazitoa. Ikumbukwe kuna album ambayo aliitoa na hakuifanyia promo kabisa, lakini ni moja kati ya album ambazo zimefanya vizuri sana kwenye digital platform mbalimbali kwa hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, album ambayo inafahamika kama Made for Us au vipi bwana? Sasa show yake Harmonize ambayo itafanyika siku ya tarehe 25 inasemekana itakuwa na matukio kibao, matukio mengi sana ambayo ameandaa Harmonize. Kwanza amealika watu mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, wachezaji, viongozi, lakini pia wanamuziki wenzake wengi sana amewaalika, na kitu ambacho ameamua kukifanya ni kuwaomba walipie meza za kwao au vipi bwana? Kuna meza za VIP, VVIP, lakini pia viingilio vipo kwenye mfumo na vimepangwa kwa namna mbalimbali. So Harmonize amewaomba wasanii wote waweze kufika na waweze kuchangia ili waweze kushuhudia kile ambacho atakifanya kwenye show yake hiyo tarehe 25. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa: "Wow, 25 surprise artist plus new manager, don't miss this night in the game, Harmonize 2022." Ni ujumbe ambao watu wameutafsiri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize kumtambulisha meneja mpya kwenye hii siku ya tarehe 25, siku ambayo ataifanya show yake siku ya Christmas au vipi bwana? Kutokana na huu ujumbe wake ambao ameuweka kwenye ukurasa wa Instagram pale Insta story, watu wamekuwa wakizungumza mengi sana na wakijiuliza huyu new manager ni nani? Tunakumbuka hivi karibuni Harmonize ameachana na Kajala ambaye ndo alikuwa meneja wake, lakini pia hivi karibuni Harmonize ameonekana akiwa na Sallam SK, meneja wa WCB, meneja wa Diamond, ambaye inasemekana hivi sasa yupo kwenye mgogoro na Diamond, hayuko kwenye maelewano mazuri na Diamond, na ndo maana inaonekana hivi sasa yupo kwa Konde Gang, yupo kwa Harmonize. Sasa watu wanajiuliza huyo meneja mpya ni nani, atakuwa nani, atatambulishwa, atakuwa ni Sallam SK au atakuwa ni nani? Vipi kwa upande wako, unahisi huyu new manager atakuwa ni nani? Ni Sallam SK ama unahisi ni nani? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Imam Afrika, hii ni Mwafrika Digital.